Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu.
Karibu kwa kipindi cha Bwana Amekuona. Jina langu ni Reverend Timothy Lochipto kutoka Burnt Forest Deliverance Church. Je, ungetaka kuja ibada yetu? Karibu, tuko Burnt Forest Center, mahali naitwa Turudi. Kanisa letu liko hapo na utanipata. Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Watazamaji wetu, popote unayetazama TV hii ya Stewards TV, ujue ya kwamba umebarikiwa wewe ambaye umefungua station channel hii kutusikiza na kupokea neno hili la ajabu katika jina la Yesu. Wacha Mungu akuinue na akubariki. Hapa ndio mahali unaweza kujengeka na imani yako inaweza kuinuliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii kipindi inaitwa Bwana Amekuona. Ningetaka tu tushare neno la Mungu na Mungu atakubariki. Nashukuru Mungu kwa wengi ambayo mmekuwa mkiniandikia message, mmekuwa mkinipigia simu na wengi tumeomba kwa simu, na nashukuru Mungu mnanitia moyo naposikia kwamba mnatutazama mahali pale, na Mungu awabariki sana. Ombi letu ni ya kwamba Mungu apanue station na utajengeka katika maisha yako ya kiroho. Nataka tubarikiwe na neno la Mungu, na kabla hatujasoma neno hili ambayo Mungu amenipa, ningetaka tuombe kwanza ili Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa sababu ya siku hii nzuri ambayo Mungu wetu umetupatia. Natangaza kwamba kwa neema hii Bwana umetufikisha hapa. Naomba kwamba neno lako likabariki mtu, likainue jamii hii, na sungumusa ushindi na uzima kwa watu wako leo Bwana. Twasema asante. Natangaza kwamba kupitia neno hili Bwana unatupanua na unabariki watu wako. Jina lako litukuzwe na jina lako libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu wa mbingu akubariki. Nasoma kitabu cha Luka. Luka 7 mstari wa 11 na kuendelea mpaka 12. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Luka 7 tunaanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Wacha tufikishe 15. Biblia inasema hivi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye na pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti wanachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walimuona, walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie mama, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa na mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Haleluya! Sikieni watu wa Mungu, katika Luka 7:11 Yesu ametokea katika mji inayoitwa Naini, na alikuwa akitoka baada ya kuhubiri kando kando za hizo mji zote, akafika kwenye mlango wa Naini. Na alipofika pale, alikuja kwa saa, alikuja kwa time ambayo walikuwa wanaenda kusika mtoto wa mama moja mjane ambaye alikuwa ndani ya mji na akashikwa na magonjwa akakufa akiwa ndani. Sasa ilikuwa inashukuliwa na kuletwa nje kwenda kusika. Yesu akafika kwenye milango, na wale watu walikuwa ndani walikuwa wanatoka nje kwenda kusikana. Nataka niwaambie jioni ya leo, watu wa Mungu, wakakutana na Yesu kwenye milango. Sema amen.
Hakuna mji haina milango na hakuna nyumba haina milango, hakuna kitu haina milango. Nataka ujue hivi ya kwamba milango ni mahali pa kuingilia na ni mahali pa kutokelezea. Biblia inasema walikuwa huko ndani na walikuwa mnatoka, maana mtu amekufa, na wanasema walikuwa wanasika nje ya mji. Katika mji wa Nain, mtu akikufa huwa asiki kwa mji ndani, wanasikwa nje ya mji. Na sasa Yesu alikuwa nje ya mji na alikuwa akiingia ndani ya mji. Nataka mnisikie jioni ya leo. Wale watu ambao walikuwa wanabeba maiti walikuwa wanaleta nje ya mji kwenda kusika, na Yesu alikuwa nje ya mji, alikuwa akiingia ndani ya mji. Hapa kuna maneno nataka nikuambie. Haleluya. Hapa kuna ufunuo nataka ukamate. Wako ndani ya mji, wanaleta mtu kusika nje. Yesu amefika mlango, anataka ingia ndani kupeleka habari njema. Wakakutana kwa milango. Niko na ujumbe yako leo ya kwamba wakati imefika, saa imefika, ukutane na Mungu kwenye milango. Iko mambo yanaenda kutendeka baada ya Yesu kuonana na wale watu kwenye milango. Mipango ya mazishi ikaisha, plani ya kusikana ikaisha, ufufuo ikarejea. Sema amen. Nataka ukutane na Mungu kwenye milango. Na wakati unapokutana na Bwana Yesu kwenye milango ya maisha yako, habari njema ni ya kwamba ufufuo unaingia ndani ya maisha yako. Revival inaingia ndani ya maisha yako. Sema amen. Wakatoka ndani ya mji, Yesu alikuwa akiingia, wakakutana kwa milango. Naomba ukutane na Mungu. Wote waliokutana na Mungu tunaona mambo yao yalibadilika. Yakobo akakutana na Mungu, jina lake likabadilika. Sauli akakutana na Mungu, jina lake likabadilika. Kutana na Mungu leo hii, historia yako inabadilika. Wakati unapokutana na Mungu, jina lako linabadilika, mambo yako yanabadilishwa. Sema amen. Yesu alikuwa akiingia na watu walikuwa wanatoka nje kwenda kusika, wakakutana kwa milango. Hapo ndipo niko hapo, hapo ndipo nataka nikwambie, alikuja kwa saa, walitoka kwa saa, Yesu akakuja kwa saa, wakakutana kwa saa, mabadiliko ikakuja kwa saa. Hey, somebody sema haleluya. Nataka nikwambie, saa yako ikifika, saa yako ikifika, mambo yanachange. Saa yako ikifika, wewe unafaulu. Saa yako ikifika, baraka unapokea. Saa yako ikifika, uponyaji unapokea. Saa yako ikifika, vitu vinachange. Sema amen. Walipokutana kwa milango, wale walikuwa wanatoka kwa time, Yesu akaingia kwa time, wakakutana kwa gate. Ninakuja ni neno la Bwana, mukutane kwenye milango, kutana kwa hiyo milango. Ninajua kuna jambo itatendeka katika hii milango ya Naini. Kuna kitu Bwana atatenda katika milango ya nyumba yako. Miujiza inatendeka kwenye milango ya kanisa lako. Kuna kitu itatendeka kwenye milango ya Uasin Gishu. Kuna jambo inatendeka kwenye milango ya Kenya. Kuna kitu inatendeka. Sema amen. Wakakutana kwa milango. Yesu alikuwa anaingia, walikuwa wanatoka. Yesu akaona mama akilia, akaona hapa kuna shida. Alipoona mama, Biblia inasema akahurumia, akamwambia mama, wacha kulia. Ninataka nikuambie leo, usiendelee kulia tena. Uzuri wa Yesu ni ya kwamba akikutana na wewe kwa milango, kwanza anakutuliza. Akamwambia mama, wacha kulia. Ukisikia Mungu anasema wacha kulia, ujue kuna kitu anaenda kuchukua, kuna hatua anaenda kuchukua. Akamwambia mama, usilie. Biblia inasema Mama alikuwa analia kwa sababu ya uchungu ya kupoteza mtoto yake. Alikuwa na uchungu wa kupoteza mwana ambaye hawezi kuona tena, ambayo hataona neema milele. Yesu akamwambia usilie. Yesu akaambia usilie. Alipoambia usilie, mama naye akanyamaza. Naomba hata wewe kubali kunyamaza, uone Bwana akifanya. Kubali kunyamaza, uone Bwana akikupigania. Kubali kunyamaza, uone ufufuo kwa maisha. Kubali kunyamaza, uone mambo Bwana akitenda. Somebody sema amen. Akamwambia mama nyamaza. Mama akanyamaza. Aliponyamaza, Biblia inasema akakaribia ile jeneza, maana mtoto alikuwa ndani, akakaribia ile jeneza. Ombi langu leo hii ya kwamba Bwana akaribie hiyo jeneza ambayo wamekuweka ndani. Nasema Bwana akaribie hiyo jeneza ambayo inabeba kazi yako. Bwana akaribie hiyo jeneza inabeba maono yako. Bwana akaribie. Bwana alipokaribia jeneza, hakukaribia bure. Alipokaribia, Bible inasema akaliguza. Biblia inasema akakaribia, alafu akaiguza. Ninatangazia mtu leo ya kwamba kando na haya yote, kando ya kupoteza mtoto, kando ya kwenda kusikwa, Bwana alipokutana na wao akakaribia jeneza. Neno la Bwana linasema akaliguza ile jeneza. Leo hii ninaomba Bwana aguze jeneza, Bwana aguze ndoa yako, Bwana aguze maisha yako, Bwana aguze promotion yako, Bwana aguze hiyo jeneza. Sema amen. Bible inasema alipoguza wale walikuwa akibeba, neno la Mungu linasema wakasimama. Nataka nikuambie kutoka leo katika jina la Yesu, itabidi wasimame wale ambao wamekubeba. Biblia inasema walisimama. Nashukuru Bwana wa mabwana, ninashukuru Mungu wa mbinguni aliyegusa ile jeneza, na waliokuwa akibeba waliweza kutii na kusimama. Leo hii ikiwa wenye walibeba kijana huyu kusika waliweza kusimama baada ya Yesu kuligusa jeneza, nataka ujue ya kwamba anaigusa hata leo, anaigusa maisha yako hata leo. Alipoguza jeneza, wale walikuwa akibeba yule jeneza waliweza kusimama. Nataka ujue kutoka sasa ya kwamba Yesu mahali yako. Bwana akigusa kitu leo, Bwana akigusa hiyo jeneza leo, wale walikuwa akibeba walisimama. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, hata kama hawasikii maneno ninasema, itabidi wasimame kwa sababu ya Bwana, itabidi wasimame kwa sababu ya Yesu. Hakuna wa kuendelea na hiyo safari. Biblia inasema alipoguza wakasimama. Leo hii kwa neema ninasimamisha. Kama hawa walisimama, ninakutabiria leo, ninasimamisha leo magonjwa, ninasimamisha leo hiyo pepo ya kansa, ninasimamisha leo hiyo roho ya korona, ninasimamisha leo magonjwa aina yote, ninasimamisha sasa. Sema amen. Waliweza kusimama, na hata sasa ninasimamisha umaskini kwa jina la Yesu, ninaisimamisha roho ya kung'ang'ana, ninaisimamisha roho ya kushindwa, ninasimamisha. Waliweza kusimama. Watu waliposimama, Yesu akaongelesha yule kijana ndani ya hiyo sanduku, akamwambia, kijana, ninakuambia inuka. Yule mtoto alikuwa ndani, yule mtoto aliyekuwa maiti akasikia sauti ya Yesu, akainuka na akaketi. Nimetumwa nikuambie leo, hata kama kuna vitu vimekufa, ninatabiri litainuka tena. Nasema hiyo ndoa imeisha, nimekuja kusema inainuka tena. Somebody sema amen. Yesu akaongelesha. Alipoongelesha ile kijana, yule kijana aliweza kuinuka tena. Niko hapa nikwambie, Utainuka kwa jina la Yesu. Naona ukiinuka tena, naona ndoa yako ikisimama tena, naona hiyo kazi ikirudia kwako, naona hiyo business ikipata revival. Ninatangaza ya kwamba Bwana alipoongelesha yule mtoto akasikia sauti ya Yesu. Nataka usikie sauti ya Mungu. Anza kusikia sauti ya Bwana. Umesikia ya watu haijafanya kazi, sikia ya Mungu inafanya. Sikia ya Mungu inafanya. Sema amen. Samaki yule alimeza Yona, Mungu aliongelesha, akasikia sauti ya Mungu na akatabika Yona. Hata leo nakwambia hakuna kitu haina masikio. Kama mnyama hiyo alisikia sauti ya Mungu, samaki kusikia sauti ya Mungu, maiti akasikia sauti ya Mungu. Sio hiyo kijana tu, hata Lazaro Yesu akaitana kwa jina akatoka ndani ya kaburi. Nataka ujue ya kwamba hakuna kitu haitasikia Mungu. Hakuna kitu haitasikia Mungu. Usiniambie hii kitu haisikiangi. Hata shetani atasikia Mungu. Nataka nikwambie leo hii, umaskini lazima ikutie, magonjwa lazima isikie Bwana. Hey, somebody sema haleluya. Hiyo shida lazima isikie Mungu. Nimekuja nikwambie, Yesu akamuita kijana na akainuka kutoka kwenye jeneza. Naona ukitoka ndani ya jeneza ya magonjwa, naona ukitoka ndani ya umaskini ya jeneza, ninaona ukitoka kwenye jeneza ya kung'ang'ana, ninaona ukitoka kwenye jeneza ya mateso, ninaona ukitoka kwenye jeneza ya divorce, ninaona ukitoka kwenye jeneza ya kukosa kazi, jeneza ya kukosa promotion, ninaona ukitoka ndani. Yule mtoto akatii, akainuka. Biblia yangu inasema akaongelesha, akaongelesha. Alipoongea na Yesu, Bible inasema akarudishia mama yake, akarudishia mama yake. Mama alikuwa amepoteza mtoto, hangeonana na yeye tena. Lakini baada ya Yesu kuguza na kuzungumzia na akasikia sauti ya Mungu na ni maiti, akainuka na akaanza kuongea. Yesu mwenyewe akarudishia mama yake mtoto yake. Nataka nikuambie hakuna hasara kwa Mungu. Chochote ambayo inaonekana umepoteza, nina habari njema leo hii ya kwamba unarejeshewa. Nina ujumbe yako leo ya kwamba Mungu anakurudishia. Ni shetani ndio anajaribu kunyonga, ni shetani ndio anajaribu kuua, lakini ujumbe wa Bwana ni ya kwamba ufufuo inakuja. Kama Lazaro alifufuka, nasema mambo yako inafufuka. Kama Yona alitabikwa, nasema mambo yako yanatabikwa. Somebody sema amen. Sikia mtu wa Mungu, yule mtoto aliyeongeleshwa na Yesu aliweza kusikia sauti ya Yesu na akainuka, na Yesu akarudishia mama yake. Nataka nikwambie leo, kama mama alipokea mtoto wake tena, nataka uamini Mungu na uamini maneno haya ya neno Biblia ambaye ninakuambia juu yake. Kama mama alipokea mtoto wake tena ambaye hangepata kwa maisha yake, hakuna kitu haiwezekani. Wewe ambaye unanitazama, kuna kitu unaenda kupokea. Hata wewe utapokea baraka zako. Kama huyu mama alipokea mtoto wake, hata wewe utapokea kazi yako. Nasema kama huyu mama alipokea mtoto, hata wewe utapokea promotion. Kama huyu mama alirejeshewa mtoto wake, nasema wewe unarejeshewa. Mungu akurejeshee baraka. Kama Yesu alirejeshea mama mtoto wake, nasema huyo Yesu ako hapa leo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anaweza kurejeshea afya, anaweza kurejeshea amani, anaweza kurejeshea baraka, anaweza kurejeshea ushindi, anaweza kurejeshea uponyaji, anaweza kurejeshea ufufuo. Somebody sema amen. Mama Akapokea mtoto mara nyingine na alikuwa amepoteza. Chochote umepoteza, nimetuma urejeshewe. Chochote umepoteza, ninatangaza urejeshewe. Mungu wa mbinguni ambaye ninaabudu akurejeshe vitu vyako, akurejeshe ndoa yako, akurejeshe kazi yako, akurejeshe mambo yako. Wacha kung'ang'ana mpendwa, niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu bado ni Mungu, Mungu bado ni wa kurejesha. Ninarejesha mambo yako, ninakurejeshea kwa jina la Yesu. Pokea urejesho wa Mungu, pokea uponyaji mpya, pokea ufufuo wa ajabu. Kuna urejesho unakuja. Somebody sema amen. Mama alipokea mtoto ambaye alikuwa amepoteza kwa maisha. Chochote umepoteza, ujumbe yangu ni ya kwamba unarejeshewa katika jina la Yesu. Mungu na akurejeshe vitu hizi ambavyo wewe umepoteza kwa muda. Watu walikuwa wanaenda kumzika. Kama si Yesu mwana wa Mungu, kama si Yesu mwana wa Mungu, huyo mama hangepata hiyo mtoto. Na hata kwako kwa jina la Yesu, kama si Mungu haungekuwa mahali huko. Kama si Mungu haungefika mahali umefika. Inafaa ujue ya kwamba chochote unayofanya, jua ya kwamba ni Mungu anakusaidia. Chochote ambayo unatenda, jua kwamba ni Mungu anakupa. Wakati imefika, weka mambo yako chini, weka elimu yako chini, weka mali yako chini. Hakuna mahali inakupeleka. Nasema hivi, kama sio Mungu haungefika mahali umefika. Sema amen. Kama si Mungu, huyo mama hangepata hiyo mtoto. Na mimi nakwambia kama si Mungu haungerejeshewa hii mambo ambayo ninatabiri kwako. Na niko hapa kusema ni Mungu anayerejesha, sio pasa yoyote. Ni Mungu ndio anapeana, ni Mungu ndiye anaponya, ni Mungu ndiye anaokoa, ni Mungu ndio anajaza, ni Mungu ndio anahifadhi, ni Mungu ndio anasimamisha. Nataka ujue ya kwamba mtoto alikuwa amepotezwa, lakini Bwana Yesu kwa nguvu na kwa upako na kwa roho ya ufufuo ambaye ilikuwa ndani ya maisha yake, alirudisha uhai mahali maiti iko. Alirudisha uhai mahali maiti iko. Nataka ujue ya kwamba tunamwabudu, tunamtumikia Mungu ambaye anarudisha mzima mahali hakuna. Yesu anarudishanga. Imagine anarudisha roho ya uhai mahali kuna maiti. Nataka ujue ya kwamba Yesu huyu bado ni Bwana. Bado anarudishanga. Ana nguvu hata sasa wa kurudisha amani mahali hakuna. Ana nguvu hata sasa wa kuleta uponyaji mahali hakuna. Bado ako na nguvu wa kurudisha baraka mahali hakuna. Bado ako na nguvu wa kurudisha ushindi mahali hakuna. Bado ako na nguvu wa kufanya vitu ambayo wewe huwezi kufanya. Kuna mambo wewe na mimi imetushinda, lakini habari ni ya kwamba Bwana anaweza kuirejesha. Bwana anaweza kuirejesha. Sema amen. Sikieni watu wa Mungu, wakati imefika, yule mtoto alikuwa anashukuliwa nje ya mji na Yesu alikuwa anaingia. Baada ya kukutana na Yesu kwenye milango, nataka nikwambie wapendwa, hiyo mazishi haikuendelea. Hiyo mazishi haikuendelea. Hiyo msafara ikakwamishwa. Hiyo mazishi ikakwamishwa. Nataka ujue ya kwamba Mungu ana nguvu wa kusimamisha mazishi yote. Na kwa jina la Yesu ninasimamisha kila ajali kwa maisha yako. Ninasimamisha kila kifo kwa boma hii. Ninasimamisha umaskini kwa jina la Yesu. Hawakuendelea. Na shimo ilikuwa imeshimbwa. Ikabidi wandugu wenye walishimba wakaambiwa mrudisheni mchanga ndani ya hiyo shimo. Nimekuja nikwambie ile shimo umekushimbia lazima wafinike leo kwa jina la Yesu. Hiyo shimo ya umaskini leo inafinikwa. Hiyo shimo ya shida leo inafinikwa. Hiyo shimo ya mateso leo inafinikwa. Yesu na ainuliwe, aliyeleta ufufuo, na shimo ikarudishiwa mchanga na mtoto akarudishiwa mama yake. Hiyo power bado inafanya kazi. Hiyo nguvu bado inafanya kazi. Kila shimo wamekushimbia, ninatangaza ifinikwe kwa jina la Yesu. Kama walikuombea lahana, ninaondoa hiyo lahana kwa maisha yako.
Ninanena baraka juu ya maisha yako. Kama wanasema hautafaulu, niko hapa kusema utafaulu. Ninaondoa roho ya kutofaulu. Hakilaani wewe, hiyo laana ninaondoa katika ulimwengu wa roho, katika anga hii, kifuniko yote ya shida walikuwekea leo ninaondoa, na ninatangaza Mungu wa mbinguni asimame na wewe, ukamshuhudia kwamba Bwana ni muweza na ni mwenye mamlaka. Ningetaka tuombe na wewe. Najua umebarikiwa, haujaokoka, si useme tu maombi ya nyuma yangu, maana wokovu ndio jambo la kwanza. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Sema amen. Mungu akubariki. Tafuta kanisa ambaye nahubiri neno Mungu kweli, pata mchungaji na utabarikiwa. Ukiwa in the forest, niko hapo Deliverance Church, niko kwa barabara. Kuja tuabudu, tutapata neno na maombi na Mungu atakubariki. Una mahitaji mengine, nyosha mikono, tuko TV. Fanya hii kitu kwa imani. Nyosha tu, usione ni ngumu. Hedha wewe ni mgonjwa ama unahitaji baraka, niko hapa kwa ajili yako. Sikuoni, lakini kwa imani tuko na wewe katika jina la Yesu. Nina release baraka. Ninatangaza urejesho. Chochote ambayo ilikuwa imeibiwa, chochote ilikuwa imekufa, ninarudisha kwako uhai, ninarudisha kwako uzima, afya, uponyaji, baraka, utajiri, na achilia juu ya maisha yako. Leo hii natangaza kwamba unaenda kufaulu, unaenda kufanikiwa. Wewe hautalaanika tena, wewe hautakufa, wewe utaishi, utangaze, msumulie matendo ya Bwana. Baba, ninakushukuru kwa wapendwa wamenitazama. Ninanena baraka kwa hii boma. Bariki wazazi hawa na watoto, bariki familia, bariki watu wako hawa. Ninanena kwamba wameinuliwa na wamekuona. Jina lako litukuzwe, libarikiwe. Uponyaji kwa ile mgonjwa, natangaza magonjwa yamefunjika na ninatangaza umepona kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana urejesho imeingia na utukufu ikurudie. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu na akubariki. Naitwa Reverend Timothy Lochipto kutoka Burnt Forest Deliverance Church. Nataka ujue ya kwamba nataka nisikie kwako. Nataka nisikie kutoka kwako. Namba yangu iko hapo chini. Unaweza kuni text, unaweza kunipigia pia, na Mungu atakubariki na mahali huko, na usimame kwa TV na Mungu atakubariki. God bless mpaka wiki ijayo. Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu.